Yagomba TV. Bado nakumbusha tu, cha kwanza wewe subscribe kwanza. Alafu video zangu zingine zinafuata, utakuwa unapata video zangu zote ambazo zinazokuja. Unapenda kujifunza? Nitafute. Kama upendi basi unaweza kaangalia tu hivyo basi, baada ya ukaacha hivyo hivyo. Lakini kama unapenda kujifunza basi unaweza kunitafuta kupitia 0762956366. Leo nakupa tena kuhusu tunajifunza jinsi ya kutengeneza dawa kwa kutumia mimea kwa kuku wako ili waweze kupata dawa kama unavyotumia dawa zingine za madukani huko katika maduka ya kilimo. Wataalamu mbalimbali wamekuwa wakiendelea kufanya shughuli mbalimbali kwa namna ya kuweza kutengeneza, kufanya tafiti namna ya kuweza kutengeneza dawa kwa kutumia mimea hizi, aidha matunda na kadhalika. Nawapongeza sana. Lakini vile vile pia kupitia wao tumeweza kupata kitu kingine tukaona pia sio mbaya, tukaweza kushare wote pamoja. Na hapa nakufundisha ni namna ya kuweza kutengeneza dawa kwa kutumia papai au majani ya mpapai. Majani ya mpapai ni tiba nzuri tu, inaweza kusababisha kuku wako wakaweza kutibika kwa gonjwa la minyoo. Kawaida minyoo tunaipata, kuku wanapata kupitia chakula ama kupitia sehemu chini wanapokuwa wanatembea, wanakula wadudu mbalimbali ambao wanapatikana chini ya ardhi. Kwa hiyo ili inawapelekea wapate matatizo ya minyoo na magonjwa mengine kama coccidiosis na kadhalika. Kwa hiyo sasa mpapai unaweza katibu tatizo la minyoo. Kwa kuku ambao na minyoo, kama wanataga hawawezi kutaga vizuri. Kama wako katika process ya ukuaji na minyoo ikiwa imezidi ndani ya mwili, hawawezi kuendelea kukua vizuri. Kama ilivyo kawaida kwa binadamu yeyote, unapokuwa na tatizo ndani ya mwili wako, mwili wako huwezi kufanya kazi vizuri. Sasa kwa kutumia papai au mpapai, ule ni mti unaozungumzia wa mpapai. Hapa tunatengeneza dawa ya minyoo kwa kutumia majani yake tu. Majani yake. Chemsha majani mawili makubwa. Chukua majani mawili makubwa, unachemsha ndani ya maji ya lita 6. Kwa lita 6 ya maji chemsha. Lakini unatakiwa uchemshe kwa hiyo lita 6, kuna kiwango cha maji ambayo akichemka inabaki kutoka lita 6 mpaka kuna lita ambazo tunazozihitaji zizikubaki. Baada ya hapo hizo lita tukishazipata tunazozihitaji, ndio sasa unaweza ukachukua ile dawa ukaitengeneza. Kuna namna tena tutengeneza kwa maana ya kuchuja, kutoa ya majani na vitu kama hivyo. Baada ya hapo unaweza kuwapa kuku wako. Lakini kuna hatua ambayo tunaweza tukaifuata ni kwamba kwa hizi lita 6 kuna kiwango maalum cha lita ambayo kinatakiwa kibaki ndio iwe dawa. Si kwamba lita 6 zile zote zinaweza kuwa ni dawa, hapana. Kuna kiwango cha lita ambacho kinachobaki ndicho kinachosababisha sasa sisi tupate hiyo dawa ambayo inaweza kutibu kuku wetu. Lakini nikukumbushe tu kupitia hii dawa hii ya mpapai ambayo tunaitengeneza, ikishabaki hicho kiwango cha lita ambayo tunachohitaji ambayo ndio dawa yenyewe. Sasa unachotakiwa kufanya, utawapa mara moja tu, utawapa mara moja. Baada ya hapo mpaka miezi 3. Nitazungumza zaidi katika video zinazofuata, lakini ukipenda nitafute kupitia 0762956366. Endelea kuangalia Yagomba TV.